Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kukumbushe, kama ulikuwa bado hujajiunga na sisi, make sure kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokuwa tumekusogezea stori mpya kabisa. Sasa ishu ya ndoa ya Paula pamoja na Mnigeria bwana wake huyu ambaye anaitwa Ali imekuwa ni story ambayo imeibua mambo mengi sana. Sasa baada ya siku ya jana picha za ndoa ambayo ilifungwa siku ya Jumanne kuanza kupostiwa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akaongea la kwake, wengine wakimpongeza Paula, lakini pia akipongezwa mama yake mzazi Kajala wa Masanja kwa kulea na kumkuza mtoto mpaka amefikia hatua ya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Ishu ambayo imeibuka tena baadaye ni kwamba hakuna ndoa ambayo imefungwa kati ya Paula pamoja na huyo mshikaji ambaye ametambulika kwa jina la Ali kutoka Nigeria, ambaye kamwagiwa sifa nyingi sana na Juma Lokole kwamba ni mshikaji fulani ambaye ana pesa mingi sana. Kwa hiyo sasa hivi Paula ni moja kati ya warembo kutoka Bongo ambao ni matajiri, na hii ni kutokana na huyo mshikaji Ali kuwa ana pesa mingi sana. Na jambo lingine kubwa ni kwamba Paula atakwenda kujifunza kusomea kozi ya uhudumu wa ndege huko Dubai na atakaa huko kwa miaka 4. Kwa hiyo alimwaga sifa nyingi sana Juma Lokole, lakini unaambiwa ya kwamba za ndani ndani hakuna ndoa iliyofungwa na kuna tangazo ambalo lilikuwa linatengenezwa kati ya Paula pamoja na kampuni moja ambayo kaingia nayo ubini, na unaambiwa hili ni tangazo la series ambayo itakuja kutoka siku za hivi karibuni, ambayo Paula atakuwa ni mshiriki mkuu katika hii series ambayo itakuja kutoka. Hizi ni za ndani ndani kabisa kwamba hakuna ndoa, just ni kutengeneza kiki kwa ajili ya kufanya story hii iweze kuwa kubwa, na baadaye wakija kutoa series basi watu wapate muda wa kwenda kuitazama series hiyo. Moja kati ya watu ambao wamekanusha na kudai kwamba hakuna ndoa ni tangazo la movie ambalo itakuja kutoka siku za hivi karibuni. Baba Levo ameweza kuwajuza Watanzania, and of course tunafahamu kuwa Baba Levo naye hapitwi na haya mambo. Tumeshuhudia Mwijaku hajapitwa hata kidogo, lakini pia Baba Levo naye akaona asikae kimya. Kwa upande wake Baba Levo ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema hili ni tangazo la movie na limedoda kisa P-Funk Majani hayumo. Ameandika kwanza, mama kavaa dela. Hili ni jambo la kwanza ambalo watu walikuwa maybe hawajali notice kwenye hii wedding kwamba mama alikuwa amevaa dela. Aliyeandaa hii kiki alikurupuka. We, tangu lini mama akamuozesha mtoto wake bila kuwepo kwa baba wa mtoto, na wakati hawana tofauti yoyote ile na baba yupo mjini? We uliona wapi ndoa ya msikitini inahudhuriwa na watu wanne tu, tena sio ndugu, yani director, cameraman, mbea wa kusambaza Instagram, yani akimzungumzia Juma Lokole, mama, bibi harusi na bwana harusi. Basi tangu lini Kajala akavaa dela au kijola cha 6,000 shughulini, tena kwenye harusi ya mwanaye, na anavyopendaga heka heka za mjini vile? Siku nyingine andaeni vizuri, ila hii haijatunogea. Afu haya mambo ya kutangaza kuwa umeolewa na wakati hujaolewa ni kujitia mikosi tu. Alafu akamalizia kwa kimoji cha kumwaga machozi. So huyu ni Baba Levo kwamba ni kipindi fulani cha kurushwa kwenye TV series ambayo inaandaliwa, na katika hiyo series unaambiwa kwamba Paula anaingia rasmi kwenye movie, kwa hiyo atakuwa ndiyo main character, yani muhusika mkuu. Kwa hiyo ku create attention, basi wakaamua kufanya hivi, na maswali mengi hapa ameyauliza Baba Levo kwamba mbona baba wa mtoto hakuwepo na hakuna tofauti kati ya baba, mama na mtoto, kila kitu kipo sawa, wanazungumza. Imekuwaje baba wa mtoto hakuwepo? Halafu ni harusi gani ambayo imehudhuriwa na watu wachache, yani Juma Lokole, Ukiachana na Juma Lokole, mpiga picha, bwana harusi, bibi harusi mwenyewe. Na Juma Lokole alikuwa special kwa ajili ya kuchukua udambu udambu kwa ajili ya kuja kusambaza Instagram, umeona. Lakini pia anasema ni tangu lini mpenda heka heka Kajala kwa jinsi ambavyo anajulikana kavaa kijola cha dela la shilingi 6,000 afu kwenye shughuli ya mwanae, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo anasema kwamba hii kiki imebuma, lakini ili kiki inoge, anasema ya kwamba ilitakiwa P Funk Majani awepo, basi tungeamini kwamba hii ndoa kweli imekamilika na kiki basi ingekuwa imenoga. Na baada ya kuweza kuposti hiki kitu, Baba Levo huyu wa kwanza akasema, halafu kiki tushazizoea, wangetafuta staili nyingine. Huyu mwingine anasema unajua tushapigwa na kitu kizito. Huyu mwingine anasema malaya sana huyo mtoto wa Kijaruba. Huyu mwingine anasema tena ni mikosi na nusu ndoa kataisikia kwenye bomba, katakuwa kama mama yake, hata kuja kuolewa hata siku moja. Huyu mwingine anasema wala haijachunda huyo Kajala, kwani aliolewa na Majani, ndoa ya Kiislamu, mtoto wa Kajala huyo. Kwa hiyo ndugu wa Kajala anatosha kumuozesha Pau kama ingekuwa ni kweli, lakini ni tangazo, so haina haja, utake usitake, Paula leo Instagram ni ya kwake. So kila mmoja amecomment la kwake hapa kwa Baba Levo baada ya kutupia maoni yake kufuatia ndoa hii na kudai ya kwamba ni kiki na hakuna ndoa iliyofungwa, ni tangazo tu na wanaandaa kutoa